Bwana, moja kwa moja tunazungumza bwana, Yanga umepigwa faini bwana.
Ya sababu Lakini na chama cha mchezo, bodi ya ligi, adhabu ni ndogo sana, sababu juzi mechi ya dabi tarehe 3 kimchezo kikanuni duniani FIFA itakiwi.
Milioni 30.
Yanga Afrika ni arekodi nyumba jirani, akaacha chumba cha JKT Mbweni, Simba aliingia yeye kuingia uwanjani kwa maana yake kutoka ndani ya pichi mpaka mchezo ushakumalizika. Ndio maana bodi ya ligi nekayo kamata masaa 72 ile mwazibu kufanya milioni 30. Kwangu mimi naona ni ndogo sana, ni ndogo shehe, ni ndogo.
Sasa ndio
Ikikuja hata milioni 300 ili akome, sababu wao wanaua kila nchi kwa Tanzania walibidia ni wao, sio Simba, ni wao.
sikia msemaji wao alikuwa akichekelea akisema wanasubiri adhabu yote watakaopewa.
Ndio maana kama bana kijua kifanya, ndio maana kijua kwa maana mpira nchini hauwezi kuendelea shehe, mpira nchini hauwezi kuendelea. Kwa Yanga Afrika pewa adhabu kubwa sana, sio hii milioni 30 watalipa, sababu mlipaji kwa habari za ndani wewe mwenye nyumba kasema faini yote chochote nitalipa mimi. Wewe mimi kwa nyumba alisema chochote kinachotokea atalipa yeye. Kwa kweli sasa hivi kuja milioni 30 atalipa. Kwa maana milioni 30 ndogo, watazoea sababu ujinga kuendelea. Chama cha mchezo kitoa adhabu ya maana, kitoa adhabu
Wewe unahisi labda adhabu gani hasa ingewafaa?
kumpata pointi 3 tu shehe, sababu kavunja kikanuni. Ile kanuni iliyovunja ile imewekwa change room siku ya Jumaa tarehe 2, kafanya mazoezi, kakabisa chumba chake, ondoka. Simba naye kakabisa chumba, ondoka, njoo kesho asubuhi tarehe 3. Siku siku Simba anaingia chumbani, yeye hayupo. Kwa nyumba jirani manake ukitoka ndani ya pichi ushafanya homework, mpira ushamalizika, kanuni mpira ushamalizika. Kwa Yanga iadhibiwe, FIFA kafa iruhusiwi. Mbona Yanga kuuliza swali ambapo kwenda kama kucheza Yali Misri, mbona kukodi nyumba jirani?
Anasema nyinyi hata mapinduzi pale nani pale muungano mlienda kubadilishia store.
Ndio maana nikamwambia hivi, Yanga African mechi ya Hilali pale Misri Cairo alipokwenda kucheza Hilali, mbona kukodi nyumba jirani? Sababu anajua kwa dunia utafungiwa na maisha, kwa unakula rungu ya maana na unafuta kimashindano ndani ya miaka 5 unafungiwa. Kachungulia kutoka lesa kuja ndani, ndio maana kwa ndani siasa haiwezi kuendelea shehe. Anaharibu mpira na upande wa pili anaharibu wao. Vitu vingi makando makando, mpira hauwezi kuendelea Tanzania. Au hautaendelea. Huyu mmoja anaharibu. Huyu anaongoza ligi fanyeni bingwa mara 30. Sasa una nini? Kama yeye tuzo Simba kapewa. Wao unaoji nini? Kwa miaka 3 unafanya nini? Kuchukua kombe la ndani. Watu waangalia kwa kimataifa. Kwa kimataifa kwa au alishamruhusu Bongoazi wale wale.
Anakwenda kupunguza jazi baba.
Simba anaangalia kule ndio BMT anaangalia kule tuzo ya BMT. Kule sio ndani, kule unafanya kitu gani? Nchi sasa hivi imeporomoka sababu ya Simba inatoa mapema kimataifa. Kwa hiyo nchi kuvaa jezi ni Simba, kimataifa ni Simba, kuvaa ni Simba, vitu vyote ni Simba. Kaanzisha wao wanaume kuzaliwa tu, hata watu mazoezi hawana Kigamboni. Sio na kodi. Sio na kodi, eneo la mtu akili Simba Bunju. Wao watauliza sasa, mbona uwanja wa Arena ile ni hisani kama uwanja wa Mkapa, uwanja wa Nyerere, Baba ya Mandela, Mfugale, kwa ni Kijazi. Unaona? Yeye ni majina ya toka Baba Bibi Titi. Yale majina tu kama hiyo inaitwa Shukuru Kilakala si jina au Baba Kasokota, kituo cha Kasokota au kwa Ziziani, majina ya watu hayo au maduka mawili. Yale ni majina tu hisani tu, lakini sio maana uwanja ni Simba, sio klabu. Uwanja wa Bunju ni wa Simba, hata ukienda Alita, uwanja wa Simba wao wasijivunie ukubwa, ukubwa jalala tu. Wana mafikio nani? Wao wanataka kuvuka barabara, sio maendeleo, kuvuka barabara tu ya Yanga Afrika. Sio maendeleo ya kuvuka barabara tu basi.
Naam, moja kwa moja nakutana na shabiki wa mnyama Simba Sports Club, John Mangia, habari yako?
Sawa, kwema.
Kwema tu.
Mzima kabisa.
Au afya bwana. Kwanza habari kubwa ni jana baada ya kuibuka na ushindi mzito pia na kwa mara ya kwanza mmerudi katika uwanja wa KMC. Watatuambia leo sababu ya kuondoka na sababu ipi iliyowafanya mrudi. Kwanza sababu ya kuondoka ilikuwa ni nini kuondoka uwanja wa KMC?
Simba anatangaza msimu uwanja wake kopo ni Mbweni, akampisha Yanga African, Yanga akarudi KMC, Simba akaenda Mbweni. Kulingana na hizi mechi zilibakia chache, Simba kaamua kurudi KMC sababu Simba na Yanga hawana viwanja kucheza game. Viwanja popote.
Mnaamua mtoke, mnaamua mrudi.
Ya sababu kulingana na mazingira ya Mbweni uwanja sio mzuri sana, ndio maana Simba karudi KMC.
Uwanja wa Mbweni umeanza kuwa sio mzuri kuanzia lini na kati nyewe ndio mlihamishia kule? Na mpaka dabi imechezwa kule.
Kipindi cha mvua. Kipindi cha kiangazi uwanja uko vizuri sana, kipindi cha jua.
Mvua si inapita lakini tu.
Simba kumaliza mechi msimu huu wana karudi Mbweni au akarudi uwanja huru, sababu uwanja huru ushakwisha. Simba Uwanja wake.
Hapo hapo kuna baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba wanasema kwamba mmekuja uwanja wa KMC kwa ajili mnataka mmalizane na Yanga, mnautaka ubingwa ubaya ubwela part 3.
Ya, sababu Simba bado kabakisha mechi 8, Yanga 8, bado mbio za ubingwa Simba bado wanazo. Ya.
Na mnahisi mbinu gani hasa inaweza kawasaidia ukiwa mmeachwa kwa gap la pointi 5? Kitu gani hasa kinaweza kinaaminisha nyinyi mna bado mnagombania ubingwa?
Na mimi Yanga hawezi kushinda michezo iliyobakia yote 8, hawezi.
Na nyinyi mnaweza?
Kwa mikakati ya Simba ilivyojipanga, Simba anaweza kushinda michezo yote. Lakini Yanga African kwa mwenendo wa timu yao hawezi kushinda mechi zote 3 8, hawezi. Kuna mbili ata draw.
Ipi na ipi unahisi?
Ana mechi na Azam, ana mechi ya Mashujaa kwenda Kigoma, ana mechi ya JKT Mbweni, mechi mbili CRDB na NBC.
Zote pale pale.
Kwa Yanga ana mechi ngumu sana, mechi tatu ngumu. Ikiwemo ya Azam, Mashujaa Kigoma na JKT Mbweni.
Kwa hiyo wewe unahisi mechi gani hasa Yanga anaweza kapoteza?
Hizi mbili, moja hapo JKT anataka draw.
Na nyinyi mnaamini mechi zilizobaki zote mtashinda?
Yeah.
Hamna mechi ngumu iliyobaki mbele yenu?
Hapana. Sikufichi. Sababu Simba kimaliza mechi ya Mashujaa kesho kutwa.
Naenda na Mashujaa hapo, Mashujaa kashafanya vibaya mara nyingi sana.
Lini kamfunga Simba?
Mashujaa ashaye kuwatoa katika mbio za CR, hili kombe la Azam la CRDB.
Kipindi hicho kile.
Akaja akawafunga pia akawapoteza katika mbio za ubingwa.
Muda akili msimu aisha mimi namboboa mimi. 1-0 pa Kigoma pale pale pale. Goli ya Dese Mkwala. Asisi ya nani? Ya nani huyu Awesu Awesu. Na sisi Awesu Awesu.
Kwa hiyo unaamini mnaweza mkashinda mechi zenu zote zilizobaki?
Yeah. Simba iko bora sana nje ya uwanja mpaka ndani. Simba sababu Simba kikosi bora sana.
Taja Wesu Awesu mlimpeleka wapi?
Siko iko polisi ya Kenya kwa mkopo. Lakini msimu ujao tukisha anarudi nyumbani.
Anarudi.
Kama wana Valentine Mashaka, Valentine Nauma wanarudi Simba sababu watu wapo kwa mkopo. Mdhamini wa Simba iko TRA kwa mkopo.
Bwana, hapo hapo tuendelee. Jana mmeibuka na ushindi mkubwa. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mechi tatu mfululizo anaendelea kufanya ubaya ubwela. Wanasema Chama akitaka mkataba mpya anakuwa wa moto sana.
Si kweli, sababu Chama tangia ilipokuja Tanzania hii alipotokea Padana Simba akamchukua. Chama kila msimu ni bora, kila msimu Chama iko bora sana. Chama iko bora kila msimu. Msimu wote Chama iko bora. Katoka Simba kaenda Yanga Afrika yuko bora. Sisi mkataa. Chama sio mzee. Chama ana 17 shehe. Chama ana 17 stahili kupiga kura. Na shangaza kapiga kura nchi. Chama hastahili kupiga kura nchi. Inabidi ashtakiwe na migration. Jana kapiga kura nchi kachagua rais wa nchi.
Lakini hapo hapo tuendelee kwa wachezaji wenu wa Simba Sports Club. Mmekuwa mkijiamini sana na kikosi bora na wacheza timu pia bora. Jana tumeweza kuona mwalimu amefanya rotation kidogo kwa wachezaji bwana. Hichi kitu unakiongeleaje?
Mwalimu wa Simba anapenda vijana. Ndio maana jana kaanza na beki kidogo Masinde. Yesu Masinde kama mimi mpaka dakika 90. Baadaye akafanya sabu akaingia tena nani huyu jana ukumuona jinsi baada ya kumuona Shomari Kapombe watilika wachezaji wengine wala kumuona Neo Maema kwa jukwani akaanza Kante Sukagoma baada akatoa wote akamtoa Chama ifunga goli ya pili, timu ikatirika na timu ikaonekana iko bora kulingana na Simba ilivyo. Simba iko bora nje ya uwanja mpaka ndani. Ndio maana kwa Simba sasa hivi timu bora.
Sikia kauli ya Ally Kamwe juu ya Chama.
Ally Kamwe nimeiona juzi kamsifia. Yeah, na mimi nikapost juzi kwenye Facebook ya Jumamosi.
Akasema lakini ukimfananisha na Okello bado Chama atakuwa bado.
Chama iko juu kweli. Siku ndio maana kama Chama Si kweli.
Yani Okello anakuwa juu ya Chama.
Sababu Chama mechi nyingi kaamua. Kaamua mechi ya Nkana goli 3-1 goli Sigino.
Mbona juzi kaamua?
Hapana, Chama mechi nyingi shaamua mechi dabi zote kubwa. Sio lazima afunge, anatoa assist, anasababisha goli. Chama akiwa Simba akiwa Yanga paki mataifa. Asa ukiona mechi ya Al Ahly Yanga anacheza Fenerbahce Morocco. Kwa kweli kaamua gani? Mechi ya Al Ahly pale Misri kakosa goli yeye. Kevu apiga wapiga chunya kubwa kakosa. Ni mchezaji mzuri lakini bado ajifunze kwa Chama. Chama yuko bora sana sikuficha.
Unasema Okello akajifunza kwa Chama.
Yeah, ajifunze kwa Chama.
Chuma cha Mjerumani juzi kasema wachezaji wote walioingia dirisha dogo wajifunze kwa Okello akiwemo Libasse Gueye.
Kwa nini basi hajafunga Libasse hajamuona?
Anasema magoli yake machache tofauti ukifananisha na Allan Okello.
Si kweli, sababu chuma cha Mjerumani kapewa franga, ndio maana kuna anazungumza utumbo.
Kuelewa hapo.
Kapewa pesa, ndio maana anazungumza utumbo.
Yaani anazungumza utumbo kivipi?
Na kurusha nyuma.
Anasema yeye anaongea fact.
Na kurudisha nyuma, Yanga kucheza kombe la Mapinduzi Zanzibar thamani ya milioni 50. Simba anacheza fainali ya shirikisho thamani ya bilioni kama zaidi ya bilioni 7. Anakwambia thamani ya kombe la Muungano nani la Mapinduzi bilioni kubwa, kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo wewe mtu kama unamuelewa, mimi simuelewi sikufiche, sababu kazungumza kwa matakwa yake mwenye akili, kwa matakwa mimi ama sio fact, kwa matakwa yake mwenye akili. Chama iko bora zaidi ya Okwero. Sasa hivi Pacome haimbi, sasa hivi wanaimba Alani Okwero.
Anasema pia nyie Simba mmechangia kwa asilimia 65 msimu huu kuwapa Yanga ubingwa, ikiwa misimu iliyopita mlichangia kwa asilimia 80 kuwapa Yanga ubingwa.
Hapana, kwani Yanga msimu kamfunga Simba? Sababu Simba
Mmempa sare alama moja moja, mmemgawia.
yeye pia matokeo mfukoni pale Zanzibar draw bila bila, mechi ya pili 2-2. Yeye asijizime data. Aliongoza goli 3-0 mpaka half time. Simba kaenzi ya Manje. Mwenyezi Mungu Manje amre. Mechi ya Yanga African pale VIP wanja wanasema goli 6. Kwa hiyo akirudi mpaka half time cha pili kibanda kafanya sababu 2 na Julio ikawa 3-3 mpaka dakika 90.
Unaamini timu yenu ni bora kuliko
Ya usajili bora Simba kafanya
amesema bwana, timu yenu kama ni bora, kwa nini mlifungwa mbili na zikarudishwa?
yeye mwenyewe. Yeye si bora. Si ana msimu ule mpaka mfunga Simba msimu huu. Mpaka msimu unaisha juzi hajamfunga Simba msimu huu. Yanga kumfunga Simba. Kwa hiyo tu kate ni bora. Yeye si bora Yanga African. Kwa hiyo simfunge Simba. Simba kikosi bora, lisha kubwa, lisha dogo. Wachezaji saba Simba ni bora sana. Kasari
Sehemu gani hasa pale Simba wanataka kuboresha?
sisi ni mbele tu marusha bado kwa lisha kubwa. Ni wawili tu striker basi kuishi. Striker tuishe.
Kwa hiyo hatoshi vijana pale mwalimu.
Mwalimu si kwa mkopo anamaliza mkataba anaondoka, sema ni mwalimu. Lakini Simba anahitaji striker.
Yeye hamtaki kumbakiza.
Kwa matokeo yake mpaka wenyewe kubali Wydad.
Wewe kama wewe
Lazima mwalimu si nani?
unatamani abaki.
Mwalimu wa ndani, mwingine mchezaji wa kigeni aondoke, sio mchezaji mwingine striker mwingine zaidi ya Kagere.
Wewe unatakaje? Unataka mwalimu aondoke?
Mwalimu mchezaji wa ndani, wakimchukua haya mchezaji wao wa idadi, akibakia sare atabakia Simba, sababu Simba ni bora.
Wewe una haja ya kumlilia kuwahimiza viongozi wambakise?
Nilikwambia hivi, sio mali ya Simba wenyewe, kwa sababu wanamhitaji.
Mashabiki mmekuwa na nguvu mkiongea.
Nilimwambia hivi, mashabiki wa Simba tafuta mashabiki wa upande wa pili. Sisi mashabiki ambao tunapenda football, tunazungumza uhalisia. Kwenye mamlaka ni viongozi, sio mashabiki sisi. Sio kama upande wa pili paka kocha anaondoka Petro, ni mashabiki wao. Goli Yanga kumtoa. Sisi hatuna mamlaka hayo. Kwenye mamlaka ni uongozi, sababu viongozi tunawasajili. Wakimbakisha viongozi sawa, bigi hapo, akirudi kwao sio ni mwalimu, sababu sio mchezaji wa Simba ni mkopo. Sisi tunaangalia wazi siku zote. Tukita mchezaji huyu tumsajili huyu kwa mkopo. Wenzetu wanaficha wachezaji wao wengi sana. Kama una mchezaji Frank Asimi, sio mkopo, mbona waseme? Lakini sisi tunaambia mchezaji huyu msimu ni wa mkopo kama ndio Maema. Tunaambiwa na sema ni mwalimu akiwa anaficha. Kwa hiyo Simba ni bora, Simba wachezaji saba bora. Simba wachezaji bora sana. Usajili mdogo wa wachezaji saba Kasari, Vincent Babali, Mwamba Lusaka, Ligi hapo ana 17, Ibra Sage, Aise Teula. Simba iko bora sana shehe.
Shukuru sana.
Asante.
Wewe ulikuwa unasemaje? Unaenda?